Naam, eneo ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Osaka kutoka nchini Japan, na hii ni Japan Tourism Expo. Tanzania imeendelea kuyatumia majukwaa mbalimbali kama hili la Japan Tourism Expo katika kuvinadi vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana katika ardhi ya Tanzania na utalii wa Tanzania kwa ujumla wake, na hii yote ikiwa ni kuunga jitihada kubwa ambazo zimewekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha Tanzania inafanya vyema katika sekta ya utalii. Baraka Luvanda ni balozi wa Tanzania nchini Japan.
Wote tuko hapa kwa nia ya lengo moja la kuhamasisha kupata watalii wengi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama alivyozianzisha kupitia filamu ya maarufu ya Royal Tour. Hiyo tuko hapa kwenye maonyesho ya utalii ili kuwavuta Wajapani kuja Tanzania, na kama mjuavyo maonyesho haya ni muhimu sana, yanafanyika baada ya Uviko kuisha. Kwa hivyo watu wengi wana hamasa ya kuweza kutoka, na sisi tunafanya kazi ya kuwahamasisha waje Tanzania.
Pamoja na taasisi nyingine zilizopo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii ambazo zimeshiriki onyesho hili la utalii la Japan Tourism Expo, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro chini ya mwamvuli wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB nao wanafika hapa. Herman Batiho ni mwakilishi wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, naye anaeleza mawili matatu.
Katika maonyesho haya tumeweza kupata fursa ya kukutana na wadau mbalimbali ambao wanafanya shughuli za utalii ndani ya Japani lakini na nje ya Japani. Tumekaa nao, tumewazungumza, wakasikia fursa ambazo ziko ndani ya hifadhi za kwetu. Wapo wamekubali kuja kufanya biashara za utalii katika nchi yetu ya Tanzania na katika hifadhi zetu hizi za Tanzania pamoja na maeneo mengine ambayo yamehifadhiwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tumepata fursa ya wadau au mawakala ambao wanataka kuja kuwekeza katika hifadhi za kwetu. Maeneo ambayo tunatarajia wataweza kuja kuwekeza ni pamoja na katika maeneo ya shughuli za kiutalii kwa maana ya accommodations, na accommodations ina maana malazi katika maeneo ya tented camps. Wengine wameonyesha nia ya kufanya kazi kuwekeza katika season camps na wengine lodges pamoja na hotels.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.